Hello, members of the fourth estate. Are you ready? Thank you so much. Asanteni sana kufika kwenu siku ya leo hapa. Mimi naitwa Mheshimiwa Hassan Dukicha, Gorfo Kayo, msemaji na mshirika mkuu wa muungano wa IRBA Coalition Movement. Sisi tulikuja retreat kama IRBA. This is the second quarter retreat of IRBA Coalition Movement. Tulikuwa hapa mwezi 3-4 iliyopita na tukasimama hapa tukasema sisi quarter retreat ya kwanza ya kwamba tutaenda kuengage na watu wetu chini wote, kwanza tupatane, religious leaders, maulama tumezungumza juu yao, tukazungumza juu ya youth, tukazungumza juu ya wazee ya wote upande hiyo wa Tana River, na tukaagree na tukaenda tuka implement. Na nafikiri mnakumbuka tulikuwa ama siku 3 na tukafahamikiana na hiyo implementation ikafanyika. Leo hii tena tumerudi hapa Garissa, tuko hapa Landmark Hotel for a quarter retreat again. This is the third day today we are here, siku ya tatu, na tumekuja full brigade, hakuna mmoja alibaki. The 14 brigades wote waliattend meeting na wote wako hapa mpaka sasa, na kuna vitu ambao tumeongea na ripoti hiyo nataka niwapatie. Kwanza, sisi tumekuja hapa kuangalia mpango gani na kiasi ya sisi performance yetu imefika wapi, na tumekutana na stakeholders tofauti tofauti, tukachukua opinion kwao, tukachukua views, maoni yao, vipi mnaona IRBA, vipi tutaunda hii serikali. Tulipata na umekuja wengi kwa kila sekta, na tukakutana na wao na wakazungumza, wakatupatia maoni yao. Hiyo maoni yao wametupatia, tumerekodi, tumeiweka. Ile ingine ambayo nataka niwaambie, hii quarter retreat yetu tumekubaliana sisi kama brigades ya kwamba saa hii tutaenda kukaa na viongozi wengine katika Tana River, tuzungumze na wao kama vile tulizungumza na wale watu wengine kule, ama tukaelewana. Wale ambao wataona kwamba hii ndio IRBA na maana IRBA ndio hii, tukae tusikizane na wao. Kwa baada hapa tushapanga tarehe, tutawaambia baadaye kwamba tutaenda kukaa na viongozi wengine wote wale wa Tana River ambao wanataka, tutawauzia sera na yetu, alafu ndio tuone vile tutaenda pamoja katika hii safari. Ile ingine tumesema kama IRBA ya kwamba tuta engage other communities. Mara mingi katika mkutano mnaona wengine wanatukashifu ama wanatukejeli wakisema hii ni muungano ya kabila mbili ama jamii mbili. We want to prove to them that si ya jamii mbili peke yake, ni ya jamii ya Tana River mzima. Kwa sababu hiyo, to prove to them, tumeamua kama brigades ya kwamba tutaenda kukaa na jamii zote ya Tana River moja baada ya ingine. Hiyo agenda tumeweka na imepita, na mtapata habari ni tarehe gani tutakaa na jamii hii, tutakaa na jamii hii, kama ni jamii ya Munyoyaya, ni jamii ya Pokomo, jamii ya Walwana, jamii ya Wata, jamii ya Tanabara, jamii ya Wasomaliwen, jamii ya Gari, all this, jamii ya Giriama, jamii ya Wabajuni, wale ambao wanafeel kwamba waliwachwa nje. Ndio tuapprove kwamba hatujawacha nje. Ilikuwa hata mti ukipanda unapeleka maji chini ndio unamea juu. Kwanza tulikuwa tunasafisha nyumba yetu, nyumba yetu imeshikana. Sasa tunaenda kwa jamii nyingine, tuambie serikali ndio hii, njooni tujenge pamoja. Hiyo ndio resolution ambayo ilifanywa na tumepitisha hiyo. Kwa hivyo jamii nyingine ya Tana River pia wakae wakajua kutoka wakati wowote watapewa tarehe na tutakutana na wao mahali walipo. Tena ilikuwa watu wanaulizanga mambo ya lineup. IRBA itaunda lineup lini? Nani atakuwa governor? Nani atakuwa senator? Nani atakuwa women rep? Wasiwasi ilikuwa mingi, si kwetu sisi watu wa IRBA, lakini hata wale wa nje na wale pinzani yetu wale ambao tunashindana na wao Mara mingi wanasema hawa wanashindana sisi hata hawana gavana. Nataka niwaambie hii ni siasa, na kuna mambo ilikuwa tunaangalia ya tunasubiri itokee na ishatokea juzi. Mambo gani? Mwenzetu gavana, ndugu yetu ambao anakalia kiti, mwezi kadhaa alisema gavana atatoka ndani ya boksi. Tukasema wacha tungoje hii boksi itatoka nani. Juzi ametoka kwa boksi, gavana yake ashatoka kwa boksi juzi. Sisi gavana Irba tutatoa yeye kwa box 2026 anytime. Na 2026 imebaki mwezi 2, si ndio? Si ndio? Imebaki mwezi 2 2026. So 2026 gavana wetu hatoki kwa boksi, na kama atatoka kwa boksi tutawapatia mpya, ndio huyo bila wasiwasi wote. Kwa hivyo gavana ya wale jamaa wengine ilikuwa tunangojea anatoka kwa boksi, ametoka kwa boksi, tumeona. So gavana wetu hatatoka kwa boksi hii, lakini 2026 kwa uwezo wa Allah, kwa mapenzi ya Mungu, atatoka wazi namna hii na atakuwa pale, na tumeagree ya kwamba mtaona siku hiyo. Ile nyingine, ile committee 14 Irba Brigades wamediscuss na wakafanya kama resolution na ikapita kwamba katika hiyo lineup yetu sasa kuna arrangement tumefanya, kuna task force tumeweka task force ambao tumeweka na watafanya hiyo kazi na majibu mutaipata 2026 anytime from 2026. Ile ingine tumesikizana kama Irba Brigades. Katika resolution yetu tumesema we are going to have a very serious ground engagement. Very serious ground engagements from Kora to Kipini. So we shall give you a date, na sisi ni tukizungumza ni tunasema tunatenda, tunasema na kutenda, hatutendi hatusemi na kwenda. Nilisimama hapa kwa niaba ya Irba Brigades tukasema tutaenda kutana kwa mapenzi ya Mungu watu wote wale uliowataja siku ile, na hatujakutana ama na hii tunaweka tarehe, tutawapatia members of fourth state, mtatangaza na tutapata very serious engagement kwa ground. So ground engagement plan is we have it on the way coming. So in the resolution again, nataka niwahakikishie kwamba hapa unity ya Irba ya Brigades iko sealed. Hiyo I confirm to you as the co-principal and spokesman of Irba Coalition Movement. Unity yetu ni very sealed. Ni kitu ambayo haiwezi ngoka, hata kujaribu kuongoa utaongoka na ngozi. So ukae ukijua mahali huko. Other things ambao very crucial ambao sisi tumediscuss na tukaona tuongee ni mambo ya ardhi. Watu wasifikirie kwamba tunakuja tu kupanga maisha yetu ya line up sijui ya nini na nini. Sisi tumekuja quarter retreat kwa sababu ya kuangalia ile shida ambao watu wetu wako nazo katika Tana River. Shida ambao wako naye moja ni mambo ardhi. Mambo ardhi tukiangazia hapo Daba imesemekana inawekwa airstrip program ambayo community hawana habari naye, program ambayo community hawajahusishwa, public participation haijafanywa. So sisi kama Irba Coalition Movement, we will go to deep into that, tujue kwa nini uwanja ya ndege ambayo iko Hola imewachwa ikapelekwa Daba, na wakati Daba hata bridge ya kuvuka haina. Airstrip is not a priority, priority ni bridge na hospitali ambayo iko pale haina dawa ndio priority. So we'll go to ndani yake tujue nani amesababisha na ni kwa sababu gani. Another thing is about Bura irrigation scheme. At 14 Brigades tumekuja kuangalia kwamba area za Bura irrigation kuna mambo zimefanywa ambao haijaridhisha wananchi. Kwa hiyo tukasema Bura irrigation scheme, Tana Salt, Kipini Land, Konofodho huko Jara, Konofodho na Jara Kule Asa saizi kuna mambo yanaendelea, kuna mabonyenye watapeli ambao wanataka kunyakua ardhi ya wananchi yetu, unafahamu eh? Tukasema hizo ardhi zote za wananchi ambao wabonyenye wanataka kupora, sisi kama Irba Brigades tutasimama na watu wetu na tuhakikishe hiyo ardhi haitaguswa na itabakia wenyewe. Hiyo ndo hakikisho moja tumewambia. Na kuna mambo ya degazettement of Wai forest, degazettement of hii yote forest zote za Tana River. Lakini hii swala yote ya ardhi na hii ingine, sisi tutaenda kukaa na Mheshimiwa President tuambie hawa wabonyenye ambao wanatusumbua ni kina nani, mfahamu eh? Na ni sababu gani wanatusumbua, ili wananchi yetu wasisumbuliwe tena. Shabamikiana. So those are the resolution we have given. The retreat is still on. We are still discussing with other, we are doing other engagement with other people. So I think that is what I have for you today, and we are still here. If you have got other questions, maybe I can give you two to. If you have got some questions, maybe you can ask. Mnaweza uliza swali tuwakujibu.